Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika ukumbi wa Mabeo jijini Dodoma, ambapo leo palifanyika mashindano ya kitaifa ya watu wenye ulemavu ambayo yameandaliwa na Rurida Foundation chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Riziki Lulida. Jana tulikuwa na mchujo na leo ni fainali. Washiriki 31 wameweza kushiriki na washiriki wamepata zawadi zao mbalimbali siku ya leo, wamekabidhiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete hapa katika ukumbi huu. Na pamoja na hapo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mama wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa ahadi ya kila mshiriki aliyeshiriki atampa 500,000. Sasa Mheshimiwa Rais ametuma hizo pesa na zitakabidhiwa hapa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Utumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Utumishi atazikabidhi hizi pesa kwa mwenyekiti wa Rulida Foundation, na kama unavyoona hivi sasa ndio hizo pesa zinakabidhiwa. Lakini pia mheshimiwa, kabla kumkabidhi, japo atoe neno moja na atajitambulisha na majina yake pia.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Juma Selemani Mkomi, ni mtumishi wa serikali kwa nafasi ya katibu mkuu katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Wakati tuko hapa katika mashindano haya ya Qur'ani, Mheshimiwa Rais kwa sababu alikuwa anafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, aliona mashindano yalivyoenda na zawadi zilizotolewa, lakini aliguswa sana kwa washiriki wote 31 walioshiriki mashindano haya ili wapate nauli za kurudia majumbani kwao, na hasa ikizingatiwa washiriki hawa ni walemavu wa aina tofauti. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa kuguswa kwake na namna walemavu walivyoshiriki kwenye mashindano haya, ametoa kiasi cha shilingi 500,000 kwa kila msomaji mmoja wa Qur'ani katika hao walioshiriki, na hapa ni jumla ya milioni 15,500,000 kwa ajili ya kumkabidhi mwenyekiti wa Riziki Lulida Foundation ili aweze kuzigawa fedha hizi kwa washiriki wote 31 ambao wamefika kwenye hatua hii ya mashindano haya ya Qur'ani.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Jambo kubwa kuhifadhisha watu Qur'ani ni jambo kubwa.
Inshallah.
Kusoma Qur'ani ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunakuunga mkono kwenye hili, lakini vile vile tunakuombea dua, lakini naomba dua nyingi zaidi ziende kwa Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye mambo yake na ampe umri mrefu wenye manufaa kwa jamii kwa ujumla.
Amin.
Baada ya kuwasema, naomba nikabidhi fedha hizi na Sheikh Kaporo upo hapa bwana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nimtakie heri na amani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa upendo aliyekuwa nao mkubwa kwa Watanzania. Hii ni mara ya pili kwangu mimi kunikabidhi pesa washindani wa kwanza wa Tembo Warriors ya mpira wa watu wenye ulemavu. Mama alitoa zawadi kama hii ya milioni 1 kwa kila mchezaji. Lakini leo mama tena kwa ghafla kama hii, hata hatukumwalika katika hili, alikuwa hana hili, lakini kwa upendo aliyekuwa nao kwa watu wenye ulemavu ameonyesha mapenzi makubwa. Tulishakwama nauli zao za kwenda nyumbani. Mama wewe ni mama kweli. Niseme tena neno la mwisho, nataka nimwombee dua Mwenyezi Mungu amjalie.
Amin, amin, amin.
Na nashukuru sana, jana kuna watu wenye ulemavu walikaa wote wakamwombea mama dua. Naomba Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu aweze kufanya mambo mengi, na kwa kweli mama anaweza, na mama ameweza kuifanyisha hata nchi yetu kuingia katika kipaa katika kiuchumi.
Amin. Ndio.
Mimi nasema sasa nataka niombe dua. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Naam, Sheikh Kaporo, naomba wafanyie dua utu. Kwanza kabla ya kusoma dua, nadhani ungetoa neno kama msimamizi wa mashindano ya Qur'ani duniani. Naomba ungetoa neno na wewe kwa niaba ya rais.
Kiuhakika sisi tunamshukuru sana, tunamshukuru mama na maneno yote ya kukamilisha jambo hili ameyazungumza Bi Riziki Lulida. Tunamshukuru mama kwa moyo aliokuwa nao wa upendo, uadilifu na kwa wema, na kwa baraka ya Qur'ani hii inayosomwa na watu wote. Wallahi tunamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kheri na baraka na mafanikio. Ile mitihani yote ambayo ilikuwa inamkabili, kila mtu anakuwa na wapinzani wa uadui. Kwa baraka ya Qur'ani hii, kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa na hao Watu ambao waliokuwa hawana uwezo, Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi, amfanye awe katika mazingira ambayo yaliokuwa yako mazuri. Kila zuri analolitarajia kwake yeye na kwa jamii ya Watanzania, Mwenyezi Mungu amhakikishie kwa baraka ya Qur'ani hii iliyosomwa hapa. Tunamshukuru wadau wa Qur'ani na tunamweleza kwamba watu wa Qur'ani wako pamoja naye. Wabillahi tawfiki wassalam.